Asubuhi mtazamaji wetu wa Mlimani TV popote ulipo na unapotufuatilia, nikukaribisha katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Kipengele hewani ni JAHARA ambacho kinakuwa na uchambuzi na mahojiano kuhusiana na mada mbalimbali, na leo hii nipo na mgeni wangu anaitwa Agrey Mukumbata. Mgeni, karibu sana studio zetu.
Asante.
Na leo hii tutakuwa na mada mezani ambayo ni kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya USM Alger ambao utapigwa nchini Algeria. Na ikumbukwe hapo awali Young Africans ilipoteza kwa magoli 2-1 hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Labda mgeni tuangazie katika mchezo huo wa fainali wa kombe la shirikisho Afrika ambao ni USM Alger dhidi ya Young Africans. Huu mchezo unauona ni wa namna gani hasa katika fainali hii ya kombe la shirikisho Afrika?
Tutegemee kuona mchezo mgumu, utakuwa mchezo mgumu sana, na ikumbuke katika mchezo wa awali dakika 90 za hapa nyumbani klabu ya Dar es Salaam Young Africa walikubali kipigo cha goli 2-1 kutoka USM Alger kutoka kule Algeria. Na unavyokubali kufungwa katika uwanja wako wa nyumbani, tayari unatengeneza mazingira magumu ya kwenda qualify kwenda kuchukua ubingwa. Hii ikiwa ni hatua ya fainali kwamba kuna mchezo wa away na nyumbani, kwamba nyumbani uwanja wako wa nyumbani hujautumia vyema. Kwa hiyo inakuwa ni nafasi ngumu kwenda kutumia uwanja wa ugenini kupata matokeo na hatimaye kuchukua kombe. Japokuwa mpira tunasema mpira unadunda na mpira dakika 90.
Naam.
Kama USM Alger ameweza kuja kuutumia vyema uwanja wa ugenini, uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kupata matokeo, basi huenda kocha Nasri Nabi pamoja na wachezaji wake, viongozi wa Yanga, benchi zima na ufundi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, kama baada ya kupoteza ule mchezo na imani wamekaa kwa pamoja, wameangalia yapi makosa waliyafanya na wapi wafanye maboresho katika kuhakikisha wanatengeneza kikosi imara, kikosi chenye morali ambacho kitakuwa na 100% kwenda kupambana kuhakikisha basi wanaenda kupindua matokeo ugenini. Japokuwa haitakuwa rahisi kwa sababu ukiwa ugenini lolote inaweza kutokea.
Ni kweli.
Yule mwenyeji anapewa nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo tutegemee kuona mchezo utakuwa mgumu kwa pande zote mbili.
Labda tu tuangazie hapa taifa, tunaona Young Africans alipoteza. Sasa nini kilimfanya mpaka apoteze, au labda alikwama eneo lipi na USM Alger alikuwa amefanikiwa eneo lipi mpaka inatokea Young Africans anapoteza kwa magoli 2-1?
Kuna sababu nyingi ambazo labda huenda zimechangia klabu ya Dar es Salaam Young Africa wakaweza kujikuta amepoteza katika uwanja wake nyumbani. Kwanza uwepo wa mashabiki wengi uwanjani. Japokuwa tumeshuhudia kwamba baadhi ya timu hasa baadhi ya wachezaji wakiona mashabiki wengi wamefurika uwanjani, basi wengine huwa wanakuwa na morali kubwa ya kuhakikisha wanafanya vyema kuhakikisha wanapata matokeo. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wakiona mashabiki wamejaa kwa wingi uwanjani, bado wengine unakuta wanakuwa na hofu, kila anavyogusa mpira anaona kama vile vile amefanya makosa. Kwa hiyo kuto kujiamini kutokana na mashabiki wamekuja wengi, ukifikiria kichwani kusema hao mashabiki wamekuja, lengo kubwa ni kuona tunapata matokeo. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukawa na hofu kwamba pale unapopata mpira unaweza ukajikuta mpira unapoteza kiuzembe. Kwa hiyo ukiangalia kwamba hiyo inaweza ikawa ni sababu namba moja ambayo imesababisha klabu ya Dar es Salaam Young Africa walijikuta wamepoteza, kwamba huenda baadhi ya wachezaji walikuwa hasa na ahadi ambazo wameahidiwa na mdhamini wao, bosi wao kusema milioni 60 kila mchezaji endapo atachukua kombe.
Na boss labda Naam.
Kwa hiyo kwamba mentality ya wachezaji kwamba kila mtu alikuwa anafikiria kichwani, anawaza kwanza milioni 60, anawaza umati wa mashabiki, uwanja umefurika, wamekuja kushuhudia sisi tuweze kufanya vyema.
Anauza hela.
Kwa hiyo kwamba hii hali kama hiyo, kuna baadhi ya wachezaji ambao hajazoea kuona mashabiki wengi rukuki wakiwa kwa wingi kama uwanja wa Benjamin Mkapa ulijaa na uwanja unaojua kwamba 60,000 sio kazi, sio mashabiki wachache. Kwa hiyo ni watu wengi sana. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu namba moja. Lakini sababu ya pili, tukubaliane, licha ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kupoteza katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini ukiangalia umiliki wa mpira asilimia kubwa Yanga aliweza kudominate sehemu kubwa ya mchezo, lakini kwa upande wa USM Alger, hasa Waarabu, unapocheza na Mwarabu natakuwa utumie akili ya ziada.
Naam. Ya wali.
Mwarabu akienda ugenini asilimia kubwa anahitaji anakuja kushambulia kwa kushtukiza, akijilinda zaidi kuhakikisha haruhusu magoli mengi kupoteza.
Naam.
Kwa hiyo hiyo iliweza kuwafanya USM Alger kuweza hasa kuwawini Yanga. Kwa hiyo Yanga akajikuta
Young Africans katika mchezo huo.
Hapa Taifa.
Yeah.
Sasa wachambuzi wengi na wadau wa soka pia mashabiki wamekuwa hawaipi sana nafasi klabu Young Africans kwenda kushinda katika mchezo huo wa marudiano wa fainali na USM Alger. Je, wewe unaona nafasi ya Young ipo au hawana nafasi?
Mimi huenda nitakuwa ni mtu wa mwisho katika kuzungumzia hilo. Mpira japokuwa tunasema mpira dakika 90 na ndio zinaamua matokeo, na huwezi ukaanza kuihukumu klabu ya Dar es Salaam Young Africa kusema kwamba moja kwa moja inaenda kupotea, japokuwa kwamba kama ambavyo watu wengi wanaipa nafasi timu ya nyumbani ya USM Alger kupata matokeo.
Ni kweli.
Kwa upande wangu naona ni kweli kwamba USM Alger ana nafasi kubwa kwa sababu yuko katika dimba lake la nyumbani na atakuwa na mashabiki ambayo wataenda kuchagiza kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Lakini mpira unadunda, mpira dakika 90, na ukiangalia Waarabu wamepata matokeo ugenini.
Ni kweli mpira unadunda, ni kweli.
Kwa hiyo kama wao wamepata matokeo ugenini, kwa nini Yanga siende kupata matokeo ugenini? Na ukiangalia mchezo hapa nyumbani, Yanga aliweza kumiliki kwa asilimia kubwa licha ya kufungwa, na tutegemee kuona mchezo utakuwa mgumu kwa sababu moja kwa moja Mwarabu kule USM Alger akiwa nyumbani, kwanza dakika ya kwanza atahitaji kwenda kushambulia, lakini akilinda kile ambacho amekivuna ugenini.
USM Alger, yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo ukiangalia naona mchezo utakuwa mgumu kwa sababu kwa upande wa Yanga wataenda moja kwa moja na akili ya kwenda kushambulia, lakini najua kwa Nasri Nabi ataenda kwenda kushambulia huku akijaribu kujilinda kuhakikisha kwamba haruhusu goli jingine. Kwa hiyo naona mchezo utakuwa mgumu na klabu ya Yanga pia nitakuwa mwisho kuwapa kwa asilimia chache kusema anaweza akaenda akapata matokeo ugenini ama sipate. Kwa hiyo mimi naamini dakika 90 na Yanga anaweza kwenda kupindua meza endapo kama kocha Nasri Nabi pamoja na benchi zima la ufundi, viongozi wamekaa vizuri, wameangalia mapungufu ya USM Alger, basi wakayafanyia kazi, wakienda kule wataenda kuyatumia na hatimaye kuweza kuscore na kuweza kutoa ubingwa.
Wataingia na mfumo vizuri. Yeah. Ni kweli. Sasa tuangazie eneo la mashabiki. Waarabu wamekuwa na mashabiki wamekuwa na morali sana hasa wakiwa uwanjani. Hiyo itawaathiri kwa kiasi gani Young Africans katika mchezo huu wa Jumamosi ambao utapigwa? Mashabiki ya.
Kuhusiana na upande wa mashabiki, mimi sioni kuwa sababu ya msingi ya kuweza kuwatoa mchezoni wachezaji wa klabu ya Yanga. Kwanza ikumbukwe Yanga mpaka kufika fainali kuwa kazi rahisi. Ameweza kupanda milima na mabonde, amekutana na timu nyingi, amesafiri maeneo mbalimbali, amekutana na Waarabu, sio USM Alger Mwarabu wa kwanza kukutana na Yanga.
Ni kweli, ni kweli.
Ikumbuke kwamba Yanga alikubali kupoteza katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi Club Africain, na ilikuwa ni kwa ajili ya kufuzu, lakini watu wengi akasema Yanga basi tena shirikisho kama klabu bingwa ameshatolewa.
Ni kweli. Yeah. Hawezi.
Lakini Yanga aliweza kuwashangaza Watanzania na Afrika kwa ujumla baada ya kupata matokeo kule ugenini, goli likifungwa na Stephane Aziz Ki Afrikeni akiamini na asilimia kubwa ya kuweza kusonga mbele kuingia hatua makundi, lakini tukaona Aziz Ki akiwanyanyua klabu ya Dar es Salaam Young Africa na hatimaye kuweza kutinga hatua ya makundi. Kwa hiyo mimi naona kwamba kuhusiana masuala ya mashabiki kuwatoa mchezoni Yanga, naona kwamba itakuwa sababu ya msingi. Na pia ikumbuke kwamba klabu ya Yanga inapokuwa ugenini na inapokuwa nyumbani imekuwa ikifanya vizuri inapokuwa ugenini. Yanga imekuwa haifanyi vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa kama ilivyo kwa klabu ya Simba. Simba imejitengenezea mazingira kwamba inapokutana na mtu yoyote katika uwanja wa Benjamin Mkapa basi hapati matokeo na wao wanapata matokeo. Lakini kwa Yanga imekuwa ni asilimia chache kupata matokeo uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini tumeshuhudia ameenda kupata matokeo ugenini, sio mechi mbili mara tatu. Kama mechi mbili au tatu amepata matokeo ugenini mpaka kufika hapa. Kwa hiyo lolote inaweza kutokea. Mashabiki hawezi kuwatoa mchezoni Yanga. Kama Yanga anahitaji kitu, anahitaji kombe la Afrika, bila shaka wataenda kupambana kuhakikisha kwamba kwa tone na damu lolote inaweza kutokea, anaweza kupata matokeo. Kama wasipopata matokeo basi huenda ikawa sio bahati yao, kama ambavyo ilikuwa bahati yao katika uwanja wa Benjamin Mkapa, licha ya kumiliki mpira lakini Mwarabu akapata matokeo.
Ni kweli. Sasa tuangazie eneo la kikosi cha USM Alger. Tunaona waliweza kuwadhibiti Young Africans pamoja na kuwafunga katika uwanja wa Taifa, yani Benjamin William Mkapa. Sasa ubora wa kikosi kipo eneo lipi? Wewe unautazama ubora wa kikosi cha USM Alger upo katika eneo gani?
Ukiangalia USM Alger sio timu mbovu wala sio timu ya kubeza. Kwanza ikumbukwe, ukizungumzia timu vilabu bora Afrika, basi uwezo ukawaacha USM Alger miongoni mwa vilabu bora kabisa.
Ni kweli.
Kwanza na sio mara ya kwanza kukutana na Yanga. Walishawahi kukutana na Yanga, Yanga aliweza kushinda hapa kwa Mkapa, Benjamin Mkapa goli 2-1, lakini wakaenda ugenini, Yanga akaenda akapigwa 4-0.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba wanakutana USM Alger, Yanga na fahamu USM Alger, japokuwa kwamba walivyokutana Benjamin Mkapa na sasa wanaenda kurudiana ni tofauti ya USM Alger na Yanga ya kipindi kile, kwamba asilimia kubwa vikosi vyao vina mabadiliko makubwa. Tumeshuhudia kwamba USM Alger kuna wachezaji wawili pekee ambao waliwahi kucheza na Yanga hapa wakaenda kushinda goli 4 nyumbani kwao. Kwa hiyo ukiangalia vikosi vimekuwa na mabadiliko makubwa. Kwa upande wa Yanga asilimia kubwa wachezaji ambao walikuwepo, unaona asilimia kubwa wachezaji wote asilimia kubwa ni wapya. Umeona? Kwa hiyo unaangalia kwamba vikosi vyote vina wachezaji wenye mabadiliko makubwa tofauti na mchezo ambao walicheza siku ya kipindi hicho 2018 na hatimaye Yanga kujikuta akifungwa goli 4. Kwa hiyo mimi nikija kuangazia kwa upande wa ubora wa USM Alger, naona pia kwa upande wa ulinzi wako vizuri, lakini sio vizuri sana.
Ni kweli.
Hasa nafasi yao ambao unaona kwamba wako vizuri, nafasi ya kiungo pamoja na kutumia ushambuliaji. Ushambuliaji nazungumzia mawinga wake.
Ya, ni kweli.
Mawinga wamekuwa ni watu ambao wamekuwa ni watu hatari sana, ni watu ambao wamekuwa wakipiga cross ambazo zenye macho na hatimaye kuweza kuzalisha magoli. Kwa hiyo ukiangalia hata kocha USM Alger amesema kuna wachezaji kama watatu hajawatumia katika mchezo uliopita. Kwa hiyo hawa wanategemea kuwatumia katika mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo tutegemee kuona mchezo, lakini kwamba Yanga ili waweze kupata matokeo lazima wahakikishe kwamba wanaenda kuwadhibiti mawinga wa USM Alger wasiweze kupanda, na wakiwaruhusu waweze kupanda, waweze kupiga cross, basi itaenda kutokea kililotokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kama endapo Nabi ameona mapungufu ambayo yalitokeza hapa, akaweza kuandaa vijana wake vizuri kwamba msije mkakubali mawinga mkaruhusu wapige cross, basi na imani kwamba eneo hilo na eneo la kiungo kidogo imekuwa USM Alger wako vizuri, na hiyo inachagizwa kwamba Yanga kukosekana na kwa Khalid Aucho imekuwa ni changamoto kubwa, kwamba ukiangalia nafasi ya kiungo Khalid Aucho amekuwa akiamua kwamba timu ichezeje. Kwa hiyo tumeona kwamba timu inapokuwa inashambuliwa unaona Khalid Aucho akiwa kwenye ubora anapoozesha timu. Umeona, lakini ukiangalia kukosekana kwa Khalid Aucho, utulivu katikati sehemu ya kiungo kwa Yanga imekuwa ni changamoto katika mchezo wa kwanza uliocheza hapa Benjamin Mkapa.
Ni kweli.
Na tunaona yeah.
Tuliona walizidiwa kwa kiasi kikubwa sana pale katikati.
Kwa hiyo tunaona pia hata mchezo wa marudio tunaona kwamba Yanga anaendelea kumkosa Khalid Aucho kutokana na sababu ya na adhabu ya kadi.
Hiyo kumkosa inaweza ikawa ni sababu mojawapo labda Yanga kupoteza au katika mchezo huo kwanza.
Hiyo kocha, hata kocha Nasreddine Nabi ameweza kukiri kusema kwamba ujue timu ukiwa umeitengeneza kwamba nataka timu icheze hivi, akikosekana mmoja maana yake utaenda kubadilisha mfumo. Kwa hiyo Khalid Aucho ameweza kumfanya Nasreddine Nabi aweze kubadilisha mfumo wa uchezaji kwamba timu inapokuwa na Khalid Aucho inacheza hivi kutokana na uchezaji wa Khalid Aucho, lakini timu inayomkosa Khalid Aucho inatakiwa nini na mfumo gani angalau kuhakikisha kwamba anaweza kuwadhibiti USM Alger. Kwa hiyo na kocha amesema kwamba lakini ana imani Khalid Aucho sio kiungo pekee Yanga, wako viungo wengi. Kwa hiyo kukosekana kwa Khalid Aucho, basi wachezaji wengine, viungo wengine, ana imani amewaandaa vya kutosha, basi katika mchezo wa marudiano makosa ambayo yamejitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa basi aweze kwenda kujirudia kule. Kwa hiyo na imani kwamba katika maeneo mawili, endapo kama Yanga kiimarisha nafasi ya kiungo ambayo nafasi ya kiungo pamoja na kuimarisha mabeki wa pembeni kuhakikisha kwamba hawaruhusu wapinzani wao hasa wale mawinga wasipige cross, basi itakuwa wametengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuhakikisha wanajilinda, lakini wakiendelea kutafuta kitu kupitia kwa Fiston Kalala Mayele ambaye mpaka hivi sasa ndio top scorer mpaka hivi sasa akiwa na goli 7 katika michuano shirikisho barani Afrika.
Ni kweli, ni kweli. Yeah. Sasa turudi hapo katika eneo la kiungo, winga za pembeni na pia eneo la ushambuliaji wa Young Africans. Nataka nizungumze kwenye eneo la mawinga. Young Africans, yani USM Alger wamekuwa ni wazuri sana kwenye kupiga mipira ya pembeni huku, lakini Young Africans wamekuwa wanashindwa kudhibiti. Na pia swala la mipira ya juu, tumeona Young Africans hata taifa hapa walishindwa kuruka sana mipira. Sasa unamuona Nabi amejiandaa kulikabili hilo au bado?
Mimi kwa upande wangu nikiangalia mchezo wa marudio kwamba kutokana na changamoto ambayo ameziona katika mchezo wa kwanza, na imani Nabi ataenda kufanya mabadiliko makubwa ambayo ya kikosi ambayo tutaenda kuyashuhudia. Tumeona pia na mtaji wa wachezaji Jesus Moloko hajaweza kumtumia hapa, ni miongoni mwa mawinga wazuri. Kwa hiyo kwamba namna ya kuweza kuwadhibiti Waarabu pia atakuwa na wachezaji wenye speed, wenye kasi. Kwa hiyo natamani kumuona kwamba Nasreddine Nabi anamwanzisha winga moja, anamwanzisha Jesus Moloko, lakini upande Bernard Morrison. Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao anaweza akakuofa muda wote akakupa matokeo.
Vingi.
Tulishuhudia hata mchezo wa hapa nyumbani, ameingia baada ya kufanyia mabadiliko.
Ni kweli.
Tunaona lile goli la Fiston Kalala Mayele lilianzia kwa Bernard Morrison. Bernard Morrison ndio alikuwa alienda kuchagiza kupatikana kwa lile goli.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo endapo kama Bernard Morrison akianzishwa, akiaminiwa na kocha Nasri Nabi katika mchezo wa marudiano, na imani kwamba Bernard Morrison amekuwa ni mtu ambaye anatumia akili kuliko kutumia nguvu. Kwa hiyo kwamba akili za Bernard Morrison na imani kama endapo akimwanzisha basi huenda zikaenda kuamua matokeo kwa nguvu zote, kwa akili zake, hata penalty tunaweza kushuhudia kwamba klabu ya Yanga ikapata penalty. Kwa hiyo kwamba ni kocha kuweza kumwamini Bernard Morrison, Jesus Moloko, endapo akianza hawa basi lote inaweza katokea. Mechi itakuwa ngumu kwa pande zote, sio kwa upande wa Yanga lakini sio kwa wenyeji USM Alger.
Yanga game ya kwanza alipotea, akafungwa goli 2-1. Sasa mchezo wa marudiano, Yanga anatakiwa afanye nini ili kuhakikisha sasa anashinda na anaweza kuchukua kombe hili la shirikisho barani Afrika? Anatakiwa afanye nini?
Katika mchezo huu hasa ukiangalia kwamba umepotea nyumbani, umeweza kubali kufungwa goli 2 kwa 1. Kwa hiyo kwamba namuona Nabi ili aweze kujihakikishia kwamba angalau ana kipindi cha pili anaingia na nguvu zote, basi katika kipindi cha kwanza asikubali kuruhusu goli la mapema cha kwanza, kwa sababu akikubali kuruhusu goli la mapema litawatoa mchezoni wachezaji.
Ni kweli.
Lakini nitamani kuona kwamba Nabi na wachezaji wake kipindi cha kwanza angalau wangepambana apate goli moja au hata magoli mawili ili uweze kumdhibiti Mwarabu. Hebu jaribu kupambana, pata magoli haraka haraka hata mawili, kwa sababu Yanga akienda kushinda goli moja ugenini hawezi kusonga mbele, hawezi kuchukua kombe. Tunaona kwamba kwa sababu yeye ameruhusu goli mbili hapa 2-1, kwa hiyo Yanga atakuwa aenda akashinde kuanzia goli mbili na kuendelea. Kwa hiyo kwamba akishinda 2-0 Yanga atakuwa bingwa, na endapo kama anahitaji kuwa bingwa tena, endapo kama Ismail naye atapata goli, basi Yanga apate magoli kuanzia mawili kwenda mbele, mawili, matatu, hata manne. Lakini kwamba ukienda pale Yanga akashinda goli moja haitaweza kumsaidia kitu chochote kuweza kutoa ubingwa. Akienda pale wakitoka 1-1 haitaweza kusaidia Yanga kuweza kuchukua ubingwa, kwa sababu hapa alishinda 2-1, kule itakuwa 1-1, itakuwa 3-2. Kwa hiyo Smaji atakuwa mabingwa. Kwa hiyo naiona kwamba Yanga ina kila sababu ya kuhakikisha kwamba anaingia na tension kubwa katika mchezo huo, wakienda kusaka, wao ndio wanasaka ushindi ili waweze kutoa ubingwa, kwa sababu ukiangalia USM Alger anaweza kaingia kusema mimi naenda kulinda nilicho nacho, lakini Yanga hana cha kulinda, hana chochote kile. Kwa hiyo anahitaji angalau anaenda kutafuta magoli ili aweze kuwa bingwa. Mwenzake anaweza akasema nalinda nilicho nacho ili niwe bingwa. Kwa hiyo ukiangalia kwamba Ismail ana nafasi kubwa, lakini kwamba Yanga wakiamua kama ambavyo wanasema kwamba kutokana na hata tulisikia jana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema ana imani kwamba Yanga ataenda kufanya vyema na kuhakikisha wanarudi na kombe hapa nyumbani.
Kubwa zaidi ni kuwaombea.
Kwa hiyo kama ilivyo kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na ameendelea kuwaombea, akakubali kutoa na ndege yake kuhakikisha kwamba anapeleka wachezaji na mashabiki kuhakikisha kwamba anaenda kufanya vyema kule. Kwa hiyo lolote inaweza katokea. Mpira unadunda, mpira dakika 90. Dakika 90 za hapa zimeisha, dakika 90 za ugenini. Kwa hiyo lolote inaweza katokea, iwe kwa Yanga, iwe kwa USM Alger, yoyote ataenda kutoa kombe hili la shirikisho barani Afrika.
Naam, na tulikuwa na mchambuzi wetu wa masuala ya michezo Akrem Kumbata ambaye tumezungumzia eneo la mchezo wa Young Africans dhidi ya USM Alger ambao utapigwa huko nchini Algeria. Na tunaona Young Africans waliweza kupoteza hapa taifa, lakini mchezo utakuwa na marudiano ambao utapigwa siku ya Jumamosi. Nafasi ya Yanga tulikuwa tunaiangazia na pia tumeangazia suala la nini kifanyike ili kuweza sasa Young kuchukua ubingwa huu wa shirikisho. Ulikuwa nami Majidi Hamis katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, kipengele ni JAHARA. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mlimani TV.